Anaitwa Zakius Mwasame, yupo tu hapa, amekuwa akifuatilia tangu asubuhi na kuna jina limetusumbua hapa. Jirongo Shahalanga Hwa.
Mwasame, karibu sana kwenye NTV.
Utusaidie kidogo hapo.
Hebu tufahamishe kwa kina zaidi kufikia sasa wagombeaji ni kina nani katika kinyang'anyiro hichi kwa muktasari tu, kisha utufahamishe zoezi la kuhesabu kura linaendelea namna gani?
Asante sana Nick, kule studio. Tupo katika kituo cha kupiga kura cha Muliro Gardens hapa katikati mwa mji wa Kakamega, eneo bunge la Lurambi. Hiki ni kituo ambacho kina mojawapo ya vituo ambacho kina wapiga kura wengi sana, na shughuli ya kuhesabu kura imekamilika. Kile ambacho tunasubiri ni kule kuainisha tu na kupata zile kura ambazo zimehesabiwa na kuthibitishwa na maajenti kamilifu. Lakini kwa haraka haraka tu, ambapo ulivyosema ni kwamba zoezi hili liliwavutia wagombea saba. Wa kwanza Suleiman Kanyanya Sumba wa chama cha KANU, kuna Shagalanga kwa Jirongo, huyo ambaye unamjua kwamba Cyrus Jirongo, yule ni wa chama cha UDP. Kuna Sakwa Michael Osundwa ambaye ni mgombea huru, vile vile mgombea huru mwingine ni Opito Austin Otieno. Kisha kuna Fernandes Barasa wa ODM, Samuel Omukoko wa MDP, wa mwisho ni Cleophas Wakhungu Malala ambaye ni wa chama cha ANC. Hao ndio wagombea saba wanaong'ang'ania nafasi ya kumrithi gavana wa sasa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Kinyang'anyiro hiki hata hivyo kimekuwa na ushindani mkali sana kati ya Cleophas Wakhungu Malala wa ANC na yule wa ODM Fernandes Barasa. Nikizungumzia taarifa zile kura ambazo tumezipata hapa, kulikuwa na vituo saba ambavyo vinapiga kura hapa, na kuna kituo kimoja ambapo Fernandes Barasa amepata kura 182, Cleophas Malala akimfuata kwa kura 157. Kwa hiyo hiyo ni inaonyesha kwamba ushindani uko karibu kwa karibu, lakini ukisikia kwa mbali kidogo Nick na mwenzangu utaona kwamba kuna kelele fulani ambazo zinatoka kwa vijana. Hawa vijana wameanza tayari kupiga kelele kwa ishara ya kusherehekea matokeo. Hatujui ni wafuasi wa nani hasa, lakini walikuwa hata karibu watuzuie kuingia hapa ndani. Wana sura za kisirani, wana misuli tinginya na nywele mbuye mbuye, wanatisha hao. Kile ambacho tunataka sasa ni kwamba usalama labda uweze kuimarishwa, kwa sababu wakianza hivyo walikuwa karibu hata kutunyang'anya mtambo wa kufanya haya matangazo mbashara live view. Karibu watunyang'anye wakidhania kwamba labda tuna vitu ambavyo havihitaji. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo lazima usalama uimarishwe. Dakika chache zilizopita vile vile tumepata taarifa na nimezungumza na Seneta Cleophas Malala, anasema maafisa wa DCI wamekuwa nyumbani kwake hapa Milimani, walikuwa wameenda kumkamata. Hajaniambia, hajanieleza ni kwa sababu gani, lakini amethibitisha kwamba walikuwa wameenda kumkamata. Amekuwa pale akadinda kutoka na wameondoka. Anasema hajui kama watarudi kumchukua tena, lakini tumethibitisha kwamba maafisa wa DCI walikuwa wamefika nyumbani kwake Cleophas Malala kumkamata jioni hii, lakini baada ya mazungumzo mafupi wameondoka. Tutaweza kufuatilia tujue ni kwa sababu gani walikuwa wameenda kumkamata, kwa sababu polisi hawaji tu kwa mtu kama hakuna makosa. Vile vile nitaweza kutamatisha kwa sababu naona vile vile mtambo wangu moto kidogo uko chini, betri iko chini kidogo, na nikiendelea kuzungumza huenda nikabaki gizani tu. Kwa hiyo mwenzangu Ooko Kusa atakuwa anachukua usukani mwendo wa saa 3 kupasha mtazamaji wetu kwa mengi, kwa mapana na marefu. Lakini kila ambacho tumesema kwamba kura imetamatika, kulikuwa na mushkili kidogo ikaweza kusuluhishwa na IEBC, na kwa sasa hapa kituo nilipo uhesabu wa kura umekamilika. Ile wanadhibitisha, alafu tutakuwa tunaleta taarifa hizo kwa watazamaji wetu hapo baadaye. Kutoka hapo tunaelekea kule Kakamega High School ambapo ujumuishaji katika eneo bunge la Lurambi utakuwa unafanyika. Lakini kwa sasa sina la ziada, ni kutamatishia hapo, nirejeshe usukani kweli pale studio.